Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa no subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wapya mjini, mabingwa wa msimu huu 2021-22, au ukiweza kushuhudia tayari wameshaweza kutangaza ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara huku wakiwa unbeaten, yani hawajaweza kupoteza mchezo hata mmoja. Ukiweza kushuhudia bado safari ya kuelekea kumaliza ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara ikiendelea. Kumbuka Yanga wana dau la shilingi milioni 100 ambalo limewekewa na GSM, yani mdhamini pamoja na mwekezaji wa klabu hiyo, kuhusiana na Yanga kama ikifanikiwa kuweza kumaliza msimu pasipo kuweza kufungwa, basi hiyo ni ya kwao wao pamoja na benchi la ufundi ikihusisha na wachezaji. Sasa unafahamu sasa hivi ni kipindi au cha usajili, au ukiweza kushuhudia nyota kadhaa wakiendelea kutoa ndani ya kikosi cha Yanga kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu kwenye kikosi hicho ambacho mabingwa hawa wanatarajia kuweza kuhakikisha wanakwenda kushiriki kwenye mashindano makubwa kabisa barani Afrika. Hapo nazungumzia klabu bingwa barani Afrika. Unafahamu kwamba Yanga ni moja kati ya wawakilishi tayari ambao tayari wameshaweza kukata tiketi, wanasubiri tu kuweza kuanza kwa msimu mpya kuweza kuingia kwenye mashindano haya makubwa. Kumbuka awali Yanga waliweza kutolewa hatua za mwanzoni, hiyo ni kwa sababu walichelewa kupata ITC za wachezaji wao wapya ambao sasa hivi wanakiwasha kweli kweli, lakini sasa hivi Yanga wameweza kujifunza kwenye hilo na wanahakikisha wanaweza kufikia kule ambako wanakuhitaji. Sasa shirikisho la soka barani Afrika CAF limeweza kutangaza ratiba na timu ambazo zinaanzia kwenye hatua ile ya awali ambao wanaanzia Young African kwenye mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika. Unafahamu kwamba Yanga wenyewe kuwa na msimu mzuri katika mashindano haya ya kimataifa, hivyo kuna timu ambazo wao wataanzia nazo kwenye ile hatua ya chini kabisa, na Yanga wameweza kupangiwa timu ambazo watakwenda kukutana nazo katika hatua hiyo. Miongoni mwa timu ambazo zimeweza kuorodheshwa katika hii hatua ya awali kabisa, ya kwanza kabisa ipo Young African, kuna Vipers United, kuna Oto, kuna Rivers United. Hii Rivers United ndio walicheza na Yanga msimu huu mwanzoni mwa klabu bingwa barani Afrika na Yanga akaweza kutolewa. Hii ni timu kutoka kule Nigeria. Pia kuna Gaborone City, kuna Lady Arrows kutoka kule nchini Zambia, kuna Royal Leopard, kuna Cape Town, kuna ASEC Mimosas ambako anatoka Steven Kiaziz, kuna Casa Sport, kuna Asante Kotoko, kuna Nigeriki, kuna APR, kuna Flambeau na kuna Siafu. Unaona hizi ni timu takriban unaambiwa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ambazo zinaanza kwenye hatua hii ya awali. Kwa hiyo unaambiwa Young African kuna hatihati ya kwenda kukutana kati yake yeye na Red Arrows ya kule nchini Zambia, ama ataenda kukutana na Cape Town ya kule nchini South Africa. Hizo ni miongoni mwa timu ambazo mbili inadaiwa Young African atakwenda kukutana nazo kwenye hatua hii ya awali. Kwa hiyo endapo Yanga akiweza kufanikiwa kuweza kuvuka kwenye hii hatua ya awali, basi atakwenda kukutana na hatua nyingine, na mwisho wa siku lengo la Young African ni wao ni kuweza kusogea zaidi kwenye mashindano haya, sio kuweza kutokea hatua ya awali kama ilivyokuwa kile kipindi cha Mwanza. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona Yanga timu yake rasmi kabisa kwenye mashindano haya itakuwa ni ipi, lakini timu ambazo atakwenda kukutana nazo ni hiza hapo ambazo nimeweza kukutajia majina yake, na kama unavyoweza kuziona hapo ni timu kubwa zingine kama Red Arrows, Cape Town, ni timu kubwa kama ilivyo kwa upande wa Young African. Kwa hiyo tutegemea ushindani wa hali ya juu kwenye mashindano haya kwa sababu unafahamu kwamba ni mashindano makubwa. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.